Labda Dan Kim, nani wale wanakuinspire na je, ukipata nafasi unaweza zungumza nao? Na je, kwa wale ambao wanakuinspire, je, umepata nafasi ya kuzungumza na mmoja wao?
Kunao ambao wameniinspire na sijaweza kupatana nao. Tuseme yule ambaye nimepatana naye ni wewe Owen, na ningependa pia kupatana na wale ambao wanaendelea kuniinspire. Kunaye chipukizi Kelvin Nyakundi na tumezungumza tu kidogo, lakini hatujaweza kupatana. Emmanuel Terela tujapatana. Kuna huyu bwana naitwa Steven Leto. Tuseme sijapatana na yeyote, wapo wengi japo sijapatana na wao.
Sijapatana na wao. Leo nafikiri nitakupa nafasi tu ya kuzungumza na labda wawili wao kupitia mawasiliano ya simu, tuone watasemaje. Wacha nimtafute Kelvin Nyakundi, sauti ya dhahabu, tusikie atasemaje.
Sadakta.
Haya, mtazamaji wetu, tunajaribu kumtafuta msanii au chipukizi, mwanahabari chipukizi Kelvin Nyakundi ambaye ameminspire huyu bingwa wetu na anatamani sana kuzungumza naye. Kwa hivyo wacha tumtafute Kelvin Nyakundi. Mtazamaji wa Ke Media TV, tunajaribu kumtafuta Kelvin Nyakundi. Salama.
Niko salama kabisa.
Ni Ke Media TV hapa Keverenge, Ke Media TV, umeitambua?
Oh yeah, exactly.
Sasa sauti ya dhahabu. Tuko na bingwa mmoja hapa, tuko live on air. Tuko na bingwa mmoja hapa anaitwa Dan Kim, anakufuatilia sana, shabiki wako mmoja.
Oh, Dan Kim, yeah.
Dan Kim, sijui umepatana naye mahali?
Dan Kim tuliinteract naye pale kwenye TikTok.
Naam.
Nadhani tulitangamana naye.
Oh, pale kwenye TikTok. Kwa hivyo ndio huyu hapa, labda unaweza zungumza naye.
Hello.
Bwana Kelvin Nyakundi.
Habari yako ndugu yangu?
Njema sana Kelvin Nyakundi, sauti ya dhahabu.
Niko poa sana.
Hata mimi niko salama. Nafasi ya kuongea nawe Kelvin Nyakundi hivyo.
Oh, Kavarenge nimewatch kazi yake pale TikTok, anachapa kazi kubwa sana.
Yes.
Nashukuru.
Ya, na anafanya kazi poa sana. Kwa kazi yako nimeiona iko poa sana.
Yes.
Tuendelee tu kupambana, maana sisi wote ni wapambanaji. Najua ipo siku tutatimiza ndoto zetu.
Ni kweli kabisa. Hivyo ninapokuona pale kwenye mtandao Kelvin Nyakundi ninafurahia sana pia, manake ninaona pia unawashape kwenye njia za sasa, unawapongeza, unawatia moyo kwamba ipo siku tutatimiza ndoto zetu, na ninaamini kwamba ipo siku tutatimiza ndoto zetu kwa hakika.
Yeah.
Na pia ninaona unawa impact hata katika mambo ya kiungu. Hivyo nikasema hiyo ni kazi safi na unanitia moyo pia kuendelea. Ninaona sipo peke yangu kwenye safari tukiwa na KE Media pia. Na
Asante sana, nashukuru kuongea.
Nashukuru pia.
Sauti ya dhahabu.
Yeah.
Kazi nzuri bwana, naiona sana bana.
Asante sana bro.
Wacha nitatafuta muda nikuwaiwai bana.
Haina tatizo.
Sawa,
Kidogo.
Sawa, wacha tutawasiliana ule upande wa pili, kesho utaniambia nitakupata wapi.
Sawa sawa.
Nimeshukuru.
Asante.
Bingwa nakukubali zaidi.
Asante, asante.
Sawa, karibu. Mtazamaji wetu huyo ni Kelvin Nyakundi, tumezungumza naye. Wacha sasa tumtafute Emmanuel Terer. Emmanuel Terer. Terer Emmanuel. Terer Emmanuel. Terer Emmanuel, Terer Emmanuel. Hey, Bwana Terer Emmanuel. Vipi bingwa? KE Media TV ni Keverenge, Keverenge.
Oh, niambie Keverenge, ukoje baba?
Niko salama sana bingwa.
Muda mrefu hatujazungumza ndugu.
Hatujazungumza.
Niruhusu kidogo nimalize kula afu nikupigie.
Sawa. Unajua tulikuwepo kwenye show.
Na nipo na ule bingwa wako Dan Kim alikuwa anaomba sana kuzungumza na wewe.
Oh, Dan Kim yuko hapo?
Dan Kim yuko hapa.
Oh, acha niongee naye.
Ah, ndo huyu.
Bwana Emmanuel Terer.
Niaje baba?
Niko salama sana. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana. Sasa najua ni nambari yako hata sijapiga, but nilihifadhi. Nadhani yangu nilikuwa nadhani umehifadhi.
Sijapatana nayo bado.
Oh, labda hajakupa, lakini nilipewa nikasema nitakupigia, nimekuwa busy ndugu. Lakini nashukuru sana kwa ushabiki wako mkubwa ndugu yangu.
We ni shabiki wangu sana sana na kushabikia Emmanuel Terer. Na ninatumainia tutapatana wakati mmoja. Nakupenda sana ndugu.
Nashukuru sana. Shida sasa tunayo bwana, sasa hivi mvua inanyesha kila kona.
Mvua imenyesha sana, najua pia umeshikana pale kazini.
Niliona kule kwenu, lakini tutazungumza. Nambari yako tayari nitakupigia kabisa.
Okay, nitashukuru sana Emmanuel Terer.
Nilifurahi sana, nilipost watu wakareact sana.
Na pia nafurahia ninapo sema niko na mentor mahali na pia anachukua jukumu la kunitafuta, ninafurahia sana.
Asante kwa kupenda Kiswahili ndugu yangu.
Asante sana Terer.
Haya, nashukuru sana, nitakupigia hata ni mahali niko shoot mahali.
Okay.
Nala alafu nitakupigia.
Ni sawa sawa.
Asante.
Terer. Sawa, tutalonga ule upande wa pili basi.
Hamna tatizo.
Tumeshukuru.
Haya.
Haya, haya. Huyo ni Dan Kim amezungumza na watu ambao Dan Kim umejisikiaje lakini?
Nimefurahi sana.
Naam.
Manake ni watu ambao nimekuwa nikitamani kuongea na wao sana. Na ninashukuru pia sana ndugu yangu kwa kunipatia platform niweze kuzungumza nao. Hawa ni watu moja kati ambao wananijenga na niseme nina furaha sana na niseme at least ni tumeanza sasa na tutaendelea mbele.
Tutaendelea mbele.
Tutaendelea mbele.
Na Dan Kim, hivi majuzi niliona Throttle Pistop akikuzawadi bana helmet ile ya kofia. Unamwambiaje Throttle Pistop?
Manze Throttle Pistop, na big up kazi yako sana na nimeshukuru sana for this gift manze. At least I felt motivated and pale wale riders wenzangu mnaweza endea pale Throttle Pistop, just check his bio, waangalie sehemu wako pale Karen jijini Nairobi, na these are the good things ako nazo pale. Ako pia na pale pia na sport bikes, so he has very good things. Ako na jackets, padded jackets, ako na pia just you are going to be very equipped as a rider. So tembelea pale Throttle Pistop and he's a nice guy, anafanya kazi njema sana.
Kazi nzuri. Avaa helmet watu waone.
Watu waone helmet.
Helmet.
Very comfortable high helmet. Iko sawa kabisa. Kuna half helmets, kuna full helmets and kuna vitu vingi sana pale. Yes.
Throttle Pistop, big ups to you, big shout outs manze kwa kusupport one of our own kijana ako na talent, na tunashukuru kwa kucome in na ukagift our boy hapa Dan Kim helmet, tunasema thank you na Mungu. Kwa hivyo tukimalizia malizia tu Dan Kim, nataka utupe ushauri moja mbili hivi kabla tujafunga.
Ushauri ninao siku ya leo ni kwamba tuendelee kama wazungumzaji tuliozungumza nao hapo awali, jinsi wamesema, kama Kelvin Nyakundi nimrejelee kwamba ipo siku tutatimiza ndoto zetu, na pia Emmanuel Terer najua huo ndio msemo wake kwamba ipo siku tutatimiza ndoto. Hivyo tujipe moyo, tuendelee vivyo hivyo na najua tutafikia lengo letu.
Timiza ndoto.
Naam, tutatimiza ndoto.
Nashukuru sana. Dan Kim amepata fursa ya kuzungumza na wale ambao wanampa motisha kwenye tasnia hii ya uandishi wa habari anapoendelea na kazi yake. Kwa hivyo Dan Kim amezungumza na Kelvin Nyakundi, mwanahabari chipukizi, amezungumza vile vile na Emmanuel Terer, wanakuambia huo ni wosia wa Terer. Amezungumza naye Terer, ameahidi atamtafuta. Kwa hivyo tunasubiria kuona. Hapa nilipo mie sina la ziada. Mpiga picha wangu amekuwa ni Kenado mwenyewe, nami ni presenter Olive Keverenge na hii ni Ke Media TV. Bye bye na chao kwa sasa.